Asifiwe. Haleluya. Basi nikuombe ukae kwa dakika chache, alafu kama dakika mbili tatu, alafu tutasimama tena kwa ajili ya kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Leo tunaomba kwa habari ya huruma za Mungu kwenye maisha yetu. Kwa tafsiri nyingine ni kama leo ndo tunaanza somo letu na tutajitahidi kufika pale ambapo tutakapokuwa tumefika. Kuomba huruma za Mungu kwenye maisha yetu. Kama unaandika, andika very fast, alafu tupate nafasi ya kuomba. Tunasema jambo la kwanza ambalo tunahitaji kuliomba, tunaomba huruma za Mungu kwenye kila eneo la maisha yetu kwa ajili ya kutukinga na mauti. Andika kuomba huruma za Mungu kwenye kila eneo kwenye maisha yetu kwa ajili ya kutukinga na mauti. Na tunapozungumza habari ya kwenye kila eneo, tunamaanisha maeneo yote kwenye maisha yetu ambayo yametuzunguka, liwe ni eneo la uchumi, liwe ni eneo la biashara, liwe ni eneo la kazi, liwe ni eneo la eneo tofauti tofauti. Mungu atusaidie katika jina la Yesu tupate kukingwa, kwa sababu Biblia inasema kwenye kitabu cha Maombolezo sura ya 3 mstari wa 2, asema ni huruma za Bwana ya kwamba hatuangamii. Kwa hiyo tunapoomba kwa habari ya huruma za Bwana, Mungu atusaidie kwa huruma zake, atukinge na kila mauti inayoweza kutokea kwenye kila eneo. Na tunapozungumza habari ya mauti, kuna mauti za aina mbili ambazo zinaweza kutokea. Kuna mauti ya kwanza tunasema ni mauti kabla haijatokea. Mauti kabla haijatokea ni mauti inayoweza kutumwa. Jana tukaangalia tu aina ya mauti pia inaweza kutamkwa. Kuna mauti inaweza kutumwa, kuna mauti inaweza ikawa imepangwa kwa ajili yako, kuna mauti inaweza kutamkwa, kuna mauti inaweza kuamliwa kwamba sasa auawe. Kuna wengine wana hukumu hiyo ya mauti, haijatokea bado, lakini ni mauti inaweza kumpata mtu. Inaweza kumpata mtu kwenye biashara. Inawezekana siku sio nyingi, siku sio chache, ni mtu biashara yake ikatokea mauti. Inawezekana zikawa sio siku chache, sio nyingi, kuna ajali imepangwa juu ya mtu fulani. Na Biblia inasema kwa huruma za Mungu, ni huruma za Mungu ya kwamba hatuangamii. Kwa hiyo Mungu atusaidie mauti yoyote ya kiuchumi, ya kinini, ya kiroho. Wengine kuna mauti za kiroho zinawawinda, anashindwa kuomba, yupo yupo tu, aombi, haji kanisani. Kwa ni moja ya mauti inaweza ikapigwa ya kiroho na watu wapo wapo tu. Wengine alikuwa anakuja kanisani, haji kanisani, wengine hivi na hivi. Kwa hiyo ni mauti yoyote ambayo imepangwa kabla haijatokea, Mungu atuepushie. Kitabu kile cha Wafilipi sura ile ya pili, Wafilipi sura ile ya pili, Wafilipi sura ile ya pili mstari ule wa 27. Wafilipi sura ile ya pili mstari wa 27. Biblia inasema kwa maana alikuwa hawezi kweli kweli, karibu na kufa, lakini Mungu alimhurumia, wala si yeye peke yake, ila na mimi pia. Biblia inasema kwa maana alikuwa mgonjwa sana, karibia ya kufa. Tafsiri ya neno karibia ya kufa maana yake hajafa. Alafu asema lakini Mungu alimhurumia. Mungu alimhurumia. Natamani tutaomba hapa kwa habari ya huruma za Mungu. Baba, katika jina la Yesu, unihurumie kila mahali mauti iliponikaribia. Wengine kiwango cha uchumi wao kinakaribia kufa. Wengine ni kazi zao zinakaribia kufa, aidha anajua au hajui. Baba, kwa huruma zake atukingie na kila mauti iliyopangwa kwenye maisha yetu katika jina kuu la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Fungua pia kitabu kile cha Wafalme wa Kwanza sura ile ya 3 mstari wa 26. Wafalme wa Kwanza sura ile ya 3 mstari ule wa 26. Biblia inasema, ndipo mwanamke yule ambaye mtoto wake aliye hai ni wake akamwambia mfalme, kwa kuwa moyoni mwake alimuonea mtoto wake huruma, akasema, E Bwana wangu, mpe huyu mtoto aliye hai, wala usimuue kamwe. Lakini yule mwingine akasema, Asiwe wangu wala wako, na akatwe. Bwana Yesu asifiwe. Utaona huruma za Mungu zilikuwa juu ya yule mtoto ambaye, nakumbuka hii ni story ya yule mama ambaye alikuwa ana mtoto na rafiki yake mwingine alikuwa na mtoto. Yule rafiki yake mtoto wake akafa usiku. Biblia inasema akachukua yule mtoto aliyekuwa hai akamweka kwake, na yule aliyekuwa amekufa akamweka kwa yule mama. Na Biblia inasema alipofika kwa mfalme Suleiman, wakati mfalme Suleimani anajaribu kulisuluhisha jambo hilo, Biblia inasema mfalme Suleiman akasema basi tumkate huyu mtoto mara mbili, kipande huyu cha mtoto abaki nacho huyu na huyu ane. Yule mama mwenye mtoto, Biblia inasema huruma ikamjaa na akasema mtoto huyu awe hai, apewe huyu mama, lakini huyu mtoto awe hai. Manake kazi mojawapo ya huruma, na Mungu aliyejawa na huruma huwa ana tabia ya kutuhurumia kipindi ambacho mauti imetukaribia. Wakati wamekaa kwenye vikao vyao wanajadili habari ya kuua uchumi wako, kuua kazi zako, kuua watoto wako, atokee mmoja ambaye katikati ya hicho kikao atasema hapana, huyu mtoto tusimuue, hii familia tusiiguse, huu uchumi wake tusiuguse. Bwana Yesu asifiwe. Huruma za Mungu zinaweza kusaidia katikati ya mambo au mauti inayotaka kupangwa kwenye maisha yako. Lakini pia huruma za Mungu zinaweza kusaidia mtu ambaye mauti tayari imeshamfikia. Yaani tunazungumza na watu ambao uchumi wao mambo hayaendi sawa, kazi zao mambo hayaendi sawa, familia mambo hayaendi sawa, ndoa ndio kabisa tayari mauti imeshapiga hatua kwenye malango yao. Mungu kwa huruma zake ana uwezo wa kukifanya kile kilichokufa kikawa hai tena. Kitabu kile cha Luka sura ile ya 7, kitabu kile cha Luka sura ile ya 7, Biblia inasema Luka sura ile ya 7 mstari wa 12 mpaka ule wa 15. Luka 7:12 mpaka 15. Biblia inasema, na alipokaribia lango la mji, hapo palikuwa na maiti anachukuliwa nje, na mwana pekee wa mamaye ambaye ni mjane, na watu wa mji wengi walikuwa pamoja naye. Bwana alipomwona akamwonea huruma. Bwana alipomwona akamwonea huruma, akamwambia usilie. Akakaribia akaligusa jeneza, wale waliokuwa wakilichukua wakasimama. Akasema, kijana, nakwambia inuka. Yule maiti akainuka akaketi, akaanza kusema, akampa mama yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo huruma za Mungu zinaweza kukifanya kitu kilichokufa, kitu kilichokataliwa kwenye kiwango ambacho hakifai, huruma za Mungu zinaweza kukifanya kikawa hai kwenye uchumi wako, kwenye biashara, kwenye nini. Inawezekana umekemea sana na hujui ni namna gani. Leo tunatamani tuombe hapa, tumwambie Baba, tunaomba huruma zako. Chochote kinachotumwa kama mauti kuharibu maisha yangu, kuharibu biashara, kikashindwe kwa jina la Yesu. Lakini Baba, kwa huruma zako, chochote ambacho kimekufa kwenye maisha yangu, inawezekana nilikuwa naomba sana zamani, lakini sasa hivi siombi tena. Baba, chochote kilichokufa kwenye maisha yangu, Baba, kikawe hai kwa jina kuu la Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Lakini jambo la pili hapo hapo, andika jambo la pili la kimaombi, huruma ya pili ambayo tunatamani tuombe hapa, andika, alafu tutapata nafasi ya kuomba. Andika, kuomba huruma za Mungu zinazoweza kutusaidia au kughairisha au kuahirisha au kuzuia mabaya kwenye maisha yetu. Kuomba huruma za Mungu zinazoweza kughairi au kuahirisha au kuzuia mabaya kwenye maisha yetu. Au tunazungumza hapa, tunasema kuomba huruma za Mungu zinazoweza kutusaidia kutukinga na mabaya kwenye maisha yetu. Mabaya kwenye maisha yetu. Haya ni mambo yoyote yanaweza yakatokea kwenye maisha yetu. Wengine ni magonjwa, wengine ni umekaa kidogo mara ajali, Mara umekaa kidogo, mara limetokea hili, mara akapoteza hela, mara lolote baya linaloweza kutokea kwenye maisha yetu, tumwambie Baba, kwa huruma zako utusaidie. Chochote kibaya kinachoweza kutokea kwenye maisha yetu. Wengine ni taarifa mbaya fulani ambayo inaweza kutokea kwenye maisha yako. Mara umekaa, wengine mara shamba lao kuna kitu fulani kimetokea. Mabaya yote yasitokee kwenye maisha yetu, ni kuomba huruma za Mungu kwenye maisha yetu. Na tutasema mabaya yanaweza kutokea kwenye maisha yetu kwa sababu kubwa mbili. Ziko nyingi lakini kubwa mbili. Jambo la kwanza, mabaya yanaweza kutokea kwa mtu kulingana au kwa sababu ya makosa yanaweza kufanywa na mtu. Mtu anaweza kufanya makosa ikawa sababu ya kuruhusu au kutengeneza mlango wa mabaya yakaja kwenye maisha yake. Haleluya. Na mabaya haya mara nyingi yanaweza yakatanguliwa na toba, lakini mabaya yanaweza kutumwa pia na shetani, yakatumwa kwenye maisha yako, yakasababishwa na shetani kwenye maisha yako, mabaya yakakupata. Lakini kwa huruma na za Mungu tunaweza tukakingiwa au tukakaa mbali na kitu kinaitwa mabaya. Fungua nami kitabu kile cha Yoeli, kitabu kile cha Yoeli, kitabu kile cha Yoeli sura ile ya pili. Kitabu cha Yoeli. Fungua nami kitabu kile cha Yoeli sura ile Yoeli sura ile ya pili, Yoeli 2 mstari ule wa 13. Yoeli 2 mstari ule wa 13 Biblia inasema, larueni mioyo yenu wala si mavazi yenu, mkamrudie Bwana Mungu wenu, kwa maana yeye ndiye mwenye neema, amejaa huruma, ni mwepesi, si mwepesi wa hasira, ni mwingi wa rehema, naye hughairi mabaya. Manake rehema za Mungu, neema za Mungu pamoja na huruma za Mungu zinaweza kughairi mabaya kwenye maisha yako. Matukio mabaya, mambo yoyote mabaya ambayo yanatokea. Kuna matukio au mabaya mengine huwa yanakujaga kwa ghafla. Ni umekaa tu, kuna ghafla, kuna kitu fulani kimetokea. Kwa hiyo Mungu kwa huruma zake anaweza kutusaidia kutukinga na mabaya. Fungua nami pia kitabu kile cha Yona. Kitabu kile cha Yona, kitabu cha Yona sura ile ya 4. Kitabu cha Yona. Kitabu cha Yona sura ile ya 4 mstari ni ule wa pili. Biblia inasema akamuomba, tuanze mstari wa kwanza. Asema, lakini jambo hili lilimchukiza Yona sana, naye akakasirika. Akamuomba Bwana akasema, na kuomba e Bwana, sivyo hivyo nilivyosema hapo nilipokuwa katika nchi yangu. Hii ndiyo sababu nalifanya haraka kukimbilia Tarshish, kwa maana nalijua ya kuwa wewe u Mungu mwenye neema, umejaa huruma, si mwepesi wa hasira, u mwingi wa rehema, nawe waghairi mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo katikati ya makosa tunaweza kufanya, Mungu anaweza kughairi kitu kinaitwa mabaya kwenye maisha yetu. Haleluya. Kwa hiyo kwa dakika chache hapa natamani tuombe, alafu tena tutakaa, tutakufundisha kitu kingine hapa ambacho tutaingia tena kuomba na Mungu atatubariki. Unaweza kusimama kwa miguu yako kwa dakika chache. Jambo la kwanza tunaomba huruma za Mungu kwa ajili yetu kutukinga na mabaya, na mauti ya kabla na mauti ambayo tayari imetokea. Lakini jambo la pili tutaomba huruma za Mungu katikati ya mabaya. Hebu nyanyua mikono yako juu, sema e Bwana Yesu. Sema e Bwana Yesu, ninasimama kwenye madhabahu yako asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Sema e Bwana Yesu, ninaomba rehema, ninaomba toba kwa damu ya Yesu. Kila mahali ambapo nimefungulia mlango katikati ya makosa, katikati ya dhambi, nimefungulia mlango na mabaya yakaingia kwenye maisha yangu, na makosa niliyoyafanya yakaleta mauti. Sema kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Sema e Bwana Yesu, ninaomba asubuhi ya leo kwa huruma zako, kwa huruma zako, kila mauti, kila mauti iliyopangwa, iliyojadiliwa, Iliyotumwa kwenye maisha yangu. Sema, e Bwana Yesu, kwa huruma zako, kwa huruma zako, ondoa kila mauti, ondoa kila mauti. Sema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, chochote kilichokufa kwenye maisha yangu, kwenye maisha yangu, katika jina la Yesu. Sema, e Bwana Yesu, kwa huruma yako kikaamke tena, kikapate uhai tena, katika jina la Yesu. Hebu fungua kinywa chako, omba huruma za Bwana kwa dakika chache. Mwambie Baba, huruma zako. Jakarabashanderebokuria rapakariamandereboshata. Baba, kila mipango yoyote ya mauti iliyopangwa kwenye maisha yetu, iliyopangwa kwenye maisha yetu, iliyopangwa kwenye maisha yetu, mwambie Baba, huruma zako, mwambie Baba, huruma zako zishuke kwenye maisha yangu, zishuke kwa watoto wangu, zishuke kwenye uchumi wangu, zishuke kila mahali. Mwambie Baba, utuhurumie mauti yoyote iliyopangwa, mauti yoyote iliyopangwa. Mwambie Baba utuhurumie, mwambie Baba utuhurumie, mwambie Baba utuhurumie. Biblia inaonyesha wazi kwenye kile kitabu cha Wafalme, yule mtoto alikuwa ameshapangwa, kauli ya mfalme imepangwa ya kwamba yule mtoto akatwe katikati, lakini huruma za Bwana zikashuka kwa mama yake, na Mungu na mama yake akasema mtoto huyu asiuawe. Mungu akuhurumie kila mahali, mahali popote watu waliokusudia mabaya, watu waliopangwa kukuua, watu waliopanga kuua kazi yako, mwambie Baba huruma zako, mwambie Baba huruma zako zipite kila mahali, mahali ninapopajua na mahali nisipopajua. Baba, huruma zako zipite, zikanihurumie na kila mauti, zikanihurumie na kila mauti. Inawezekana wengine kwenye kazi zao mipango imepangwa ya kwamba aondolewe kwenye kazi yake, mipango imepangwa ya kwamba avuliwe cheo chake, mipango imepangwa ya kwamba arudishwe nyuma. Mwambie Baba, kila chochote ambacho kimepangwa kama mauti kwenye maisha yangu, huruma zako ninazitanguliza, huruma zako zishuke mbele yangu, huruma zako zinitangulie, huruma zako zinitangulie, huruma zako zinitangulie, ziairishe kila mauti, zizuie kila mauti, zizuie kila mauti. Rapashatari manderebo likataria manderebo koria shandaria manderebo koria. Hebu omba, omba huruma za Bwana zikinge mauti juu ya watoto wako, zikinge mauti juu ya biashara. Huruma za Bwana zikinge kila mahali, zikinge, zizuie kila mauti, zizuie kila mauti. Sharaba koria manderebo koria likaria manderebo koria likaparia mande shanderia bakoria, katika jina kuu la Yesu. Hebu mwambie Baba tena katika chache, mwambie Baba, kila chochote kilichokufa, chochote kilichokufa kwenye maisha yangu, kwa huruma zako unaweza kuzifanya zikawe hai. Mwambie Baba, huruma zako zipite kila mahali. Chochote kilichokufa, chochote kilicholala, chochote kilichoharibika kwenye maisha yangu, Baba, kwa huruma zako unaweza kukifanya kikawa hai, unaweza kukirudishia kikawa hai, unaweza kukirudisha kikawa hai. Biashara iliyokufa, kazi zilizokufa, kipawa vilivyokufa, mwambie Baba, kwa damu ya Yesu, mwambie Baba, kwa damu ya Yesu, vikawe hai, vikawe hai kwa huruma zako, vikawe hai kwa huruma zako, vikawe hai kwa huruma zako. Kazi zozote ambazo Baba ni kazi zako, kazi za Bwana zozote zilipolala mahali popote, mwambie Baba huruma zako, mwambie Baba huruma zako, mwambie Baba huruma zako zipite kila mahali, zipite kila mahali, zikaachilie uhai, zikaachilie uhai, zikaachilie uhai, zikaachilie uhai. Robo shakaria mande likaria mande rerebosha rapakoria mando. Hicho kibali kilichokufa mahali, Hicho kibali kilichokufa mahali, mwambie Baba, pita kila mahali kwa huruma zako, ukafanye kila kilichokufa Baba kikawe hai, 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 Baba kikawe hai. Hizo ndoa zilizokufa Baba, tunaomba asubuhi ya leo, pita kila mahali, pita kila mahali, pita kwenye nyumba zao, pita kwenye familia zao Baba, kikawe hai tena, Baba kikawe hai tena. Wale waliopoteza kazi, wale ambao kazi zao zimekufa Baba, pita kwenye familia zao, hizo kazi zikawe hai tena, hizo kazi zikawe hai tena, hizo kazi zikawe hai tena, hizo huduma ndani yao zilizokuwa zimekufa, zilizokuwa zimekufa Baba, kwa huruma zako pita ndani yao, Baba, pita ndani yao, kwa huruma zao zikawe hai tena, zikawe hai tena. Wale waombaji, wale watu wa sadaka, wale watumishi wako e Bwana, wale waimbaji Baba, pita, pita kila mahali, pita kwenye mioyo yao Baba, zikawe hai tena, Baba, zikawe hai tena katika jina kuu la Yesu. Hebu achilia damu ya Yesu, mwambie Baba, ninaomba huruma zako zikaondoe kila mabaya, zikairishe kila mabaya, kila mabaya yote ambayo yametaka kutokea kwenye maisha yangu, mabaya yaliyopangwa kwenye familia yangu, mabaya yaliyopita yaliyopangwa kwenye ushirika wangu. Baba, tunaomba asubuhi ya leo huruma zako zikatetee, huruma zako zikatutetee, kila mabaya ikatutetee juu ya kila mabaya, zikatukingie na kila mabaya. Shakara baba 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 rapakaria manderebo shanda rapaka, kila mabaya yaliyopangwa Baba ukairishe kwa jina la Yesu, ukairishe kwa jina la Yesu. Hiyo moto, hiyo kuungua kwa vitu, hiyo kuanguka kwa vitu, hiyo kubomoka kwa vitu, asharapa koria mande rapakarabashana, kila mabaya kwenye maisha yetu Baba, tunaomba huruma zako, tunaomba huruma zako zikatutetee, zikahairishe, zikafunge kila mabaya, zikafunge kila mabaya. Tunaomba e Bwana kwenye familia zetu, tunaomba hayo mabaya kwenye kazi zetu, kila mabaya kwenye shirika zetu, tunaomba kila mabaya kwenye maisha yetu, kila mabaya yaliyopangwa Baba, huruma zako Baba, huruma zako Baba, huruma zako Baba, huruma zako Baba, huruma zako. Rapakaramashereba lekoria manderebo shanda likaria manderebo koria rapakaria manderebo. Mwambie Baba, kairisha mabaya, kila mabaya yaliyopangwa juu ya watoto wangu, kila mabaya yaliyopangwa kwa ajili ya ndoa zangu, kwa ajili ya ndoa yangu, mabaya yaliyopangwa kwenye familia yangu, mabaya yaliyopangwa kwenye kanisa langu, Baba gairisha kwa huruma zako, Baba gairisha kwa huruma zako, Baba hairisha kwa huruma zako, kwa damu ya Yesu Kristo. Rapa shataria manderebo rapa karia mande. Hebu fungua kinywa chako, mwambie Baba, tunakushukuru. Asante Bwana mabwana, asante Bwana mabwana, katika jina la Yesu Kristo. Mpigie Yesu makofi yako mengi. Haleluya, haleluya. Mungu ni mwaminifu na atatusaidia. Unaweza ukaketi kwa dakika chache, ukaketi kwa dakika chache tena, alafu tutapata nafasi ya kuomba. Andika ombi la tatu lingine, andika kuomba huruma za Mungu katika kurudisha kila kilichopotea kwenye maisha yetu. Kuomba huruma za Mungu katika maisha yetu, katika kurudisha kila kilichopotea kwenye maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo uliyokuwa nayo yamepotea. Kuna watu ulikuwa nao wameondoka. Kuna vitu vilikuwepo kwenye maisha yako havipo. Vinaweza vikawa vya mwilini au vikawa vya rohoni, lakini kwa tafsiri fupi ni kwamba vilikuwepo lakini havipo. Wengine ni kazi, ni nafasi zenu za kazi. Wengine ni upako fulani ulikuwa nao. Wengine kuna jambo fulani ulikuwa nalo, kuna uwezo ulikuwa nao, lakini kwa sasa hilo jambo halipo. Huruma za Mungu zinaweza kurudisha kilichopotea. Bwana Yesu asifiwe.
Kitabu kile cha Luka sura ya 15 mstari ule wa 20 mpaka ule wa 22. Kitabu kile cha Luka sura ile ya 15. Kitabu kile cha Luka sura ya 15 mstari wa 20. Biblia inasema akaondoka akaenda kwa babaye. Alipokuwa angali mbali, babaye alimuona akamwonea huruma, akaenda mbio akamwangukia shingoni akambusu sana. Mstari wa 21 Biblia inasema yule mwana akamwambia babaye, nimekosa juu yako mbingu na mbele yako, sistahili kuitwa mwana wako. Nafasi mojawapo ilipotea kuwa mwana wake, asema kuitwa mwana wako. Kuna nafasi aliyokuwa nayo alipoteza. Mstari wa 22 Biblia inasema lakini baba yake alimwambia watumwa wake, leteni upesi vazi lililo bora, mkamvike, tieni na pete kidoleni na viatu miguuni. Viatu ni mstari wa 22, sorry. Viatu kuna hatua alikuwa nayo lakini hatuna. Pete kidoleni kuna heshima na nafasi amepewa, lakini asema na vazi lililo bora, kuna heshima, kuna utukufu mpya ambao amepewa ambao halikuwa nao. Mavazi yake yalikuwa yamechafuka, Mungu kwa huruma zilizokuwepo juu ya baba yake yakarudishwa tena. Kitabu kile cha Yeremia sura ya 30 mstari wa 18. Kitabu kile cha Yeremia sura ya 30 mstari wa 18. Yeremia 30 mstari wa 18. Tusaidie hapo, kitabu cha Yeremia sura ya 30 mstari wa 18. Yeremia sura ya 30 mstari ule wa 18. Fungua nami kitabu cha Yeremia 30. Yes, thank you. Bwana akasema, tazama nitarudisha tena hema ya Yakobo zilizohamishwa na kuyahurumia makao yao, nao mji huo utajengwa juu ya magofu yake wenyewe, nalo jumba litakataliwa kama ilivyo desturi yake. Bwana asema hivi, tazama nitarudisha tena hema ya Yakobo zilizohamishwa na kuyahurumia makao yake. Huruma ya kuyahurumia makao yake mojawapo ni kurudisha tena kile ambacho kilikuwa kimepotea. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Ezekieli sura ya 39 mstari wa 25. Tumedia ukinisaidia chapu tupate nafasi ya kulinda muda. Kitabu kile cha Ezekieli 39 mstari wa 25. Inasema, kwa sababu hiyo Bwana Mungu asema hivi, sasa nitawarejeza watu wa Yakobo waliohamishwa, nitawahurumia nyumba ya Israeli, ambayo ndo nyumba ya Yakobo, nami nitailionea wivu jina langu takatifu. Bwana Yesu asifiwe. Chochote kilichoondoka kwenye maisha yetu, mwambie Baba, huruma zako zijawe. Kuna watu wameondoka kwenye maisha yako, umebaki kwa mkiwa. Mwambie Baba, rudisha. Fedha zilikuwepo zamani. Kuna watu ukiwasikiliza wanakuambia nilikuwa na hela sana, nilikuwa nakaa dakika mbili lazima nipate, kuna vitu viwepo. Mwambie Baba, rudisha chochote kilichopotea kwenye maisha yetu, kwenye familia, kwenye kazi, iwe ni nyumbani kwako mpaka kwenye kanisa letu. Chochote kilichoondoka tumwambie Baba, kirudi kwa huruma zako. Haleluya, haleluya. Sasa andika jambo lingine hapa, andika huruma za Mungu zitakazoweza kutusaidia kutufungua kwenye kila tulipofungwa kiroho au kimwili, kiroho au kimwili. Kitabu cha Mathayo sura ya 18 mstari wa 27. Ni tabia ya huruma za Mungu zikishuka zina tabia ya kutufungua. Mathayo sura ya 18 mstari wa 27. Bwana wa mtumwa yule akamhurumia, akamfungua, akamsamehe ile deni. Nataka uone pale, akamhurumia, akamfungua. Mahali popote ulipofungwa kimwili au kiroho, mwambie Baba, kwa huruma zako nifungue. Kitabu kile cha Ibrania sura ile ya 10 mstari ule wa 34 ni huruma za Mungu. Kitabu cha Ibrania sura ya 10 mstari wa 34 ni huruma za Mungu. Maana mliwaonea huruma wale waliokuwa katika vifungo, tena mkakubali kwa furaha kunyang'anywa mali zenu, mkajua kwamba nafsini mwenu hamna mali iliyo njema zaidi idumuyo. Asema maana mliwaonea huruma watu waliokuwa katika kifungo. Nataka uone hapo, watu waliokuwa katika kifungo. Huruma zile zinasababisha vifungo vile viondoke. Mathayo sura ya 20 mstari wa 35. Mathayo sura ya 20 mstari ule wa 35. Mathayo sura ya 20 mstari wa 35. Biblia inasema, Mathayo sura ya 20 mstari wa 35, Yesu akawahurumia, akawagusa macho yao, mara wakapata kuona, wakamfuata. Hawa ni watu waliokuwa hawaoni. Biblia inasema Mungu akaenda kuwafungua macho yao kwa huruma zake. Yesu akawahurumia, akawagusa macho yao, mara wakapata kuona. Bwana Yesu asifiwe. Andika tena jambo hili ambalo tusipopata pia muda wa kuomba, lakini itakuwa ni kwa ajili yako. Ziko nyingi hapa, sitaweza kusoma zote. Andika jambo lingine la mwisho hili kwa leo, kuomba huruma za Mungu zitakazotuponya. Kuna magonjwa unayo, kuna hali mbaya ulionayo, Mungu kwa huruma zake anaweza akatuponya. Mathayo sura ya 14 mstari ule wa 14. Mathayo 14 mstari wa 14. Biblia inasema Yesu akatoka akaona mkutano mkuu, akawahurumia, akawaponya wagonjwa wao. Kumbe huruma za Mungu zikija kwenye maisha yako zina tabia ya kuponya. Mimi sijui ni wewe, sijui ni mtoto wako, unatamani kuna ugonjwa fulani anao na uondoke, mwambie Baba, huruma zako zikawe juu ya mtoto wangu, huruma zako zikawe juu ya ndugu zangu, huruma zako zikawe juu yangu. Huruma za Mungu zinaweza kuponywa watu. Kwa hiyo kwa tafsiri nyingine hapa, kwa nafundisha mahali fulani, kaambia moja kati ya watu wanaotembea na huruma za Mungu ni watumishi wa Mungu. Watumishi wa Mungu wanatembea na huruma za Mungu. Hapa ndipo mahali ambapo zamani nilikuwa najiuliza, kwa nini nikimwombea huyu anapona? Kwa nini nikimwombea huyu aponi? Kwa nini nikimwombea huyu anapona? Kwa nini huyu aponi? Kuna mahali pengine tunazungumza habari ya huruma za Mungu. Huruma za Mungu zikiwa juu ya huyu, uwe na uhakika, haijalishi ugonjwa ulionao, haijalishi, narudia tena, magonjwa yoyote, haijalishi, huruma za Mungu zikiwa juu ya huyu, uwe na uhakika kuna uponyaji utakuwa juu ya huyu. Kama huruma za Mungu hazipo hapa, kuna kipengele kimoja sijafundisha kwa habari ya uovu. Uovu pia uasi unaweza kutengeneza nafasi ya Mungu asiwahurumie baadhi ya watu. Kama kuna huruma za Mungu haziko hapa, utawaombea hao wote watapona, lakini huyu hatapona. Tunahitaji kuomba huruma za Mungu kila mtu. Huruma za Mungu zipo kwa ajili ya kuwaponya watu wote. Hosea sura ya 11 mstari wa 8 utaandika. Hosea sura ya 11 mstari wa 8 mpaka wa 9. Kitabu cha Marko sura ya kwanza mstari ule wa 41. Kuna mtu kwa huruma za Mungu aliponywa na ukoma kwenye kitabu cha Marko sura ya kwanza mstari ule wa 41. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Tuna dakika chache hapa, lakini kwa huruma za Mungu natamani tutaomba na Mungu atatusikia katika jina kuu la Yesu Kristo. Andika pia kuna huruma zipo juu ya watumishi wa Mungu au kwa watumishi wake. Make sure unakuwa mtumishi wa Mungu ili huruma za Mungu ziwe juu yako. Kitabu kile cha Zaburi sura ile ya 135. Zaburi 135. Zaburi 135 mstari ule wa 14. Anasema, kwa kuwa Bwana atawaamua watu wake, atawahurumia watumishi wake. Atawahurumia watumishi wake. Nilikufundisha jana, agano linaweza ukapata nafasi ya kuomba huruma za Mungu, lakini pia kwa habari ya watumishi wake. Umekuwa mtumishi wa Mungu, mwambie Baba, kupitia utumishi wangu huruma zako zikawe juu yangu, lakini zikawe juu ya watu wengine. Haleluya. Simama kwa miguu yako tuombe hapo kwa dakika chache na Mungu atatusaidia. Haleluya. Hebu fungua kinywa chako mwambie Baba, ninaomba huruma zako zikawe kwenye maisha yangu, zikanirejeshee kila kilichopotea. Hebu fungua kinywa chako, omba, mwambie Baba, kwa huruma zako chochote kilichokuwepo kwenye maisha yangu na akipo, mwambie Baba, hicho jambo lije tena kwenye maisha yangu.
Lirudi kwenye maisha yangu. Fungua kinywa chako, omba kwa dakika chache. Chochote kilichopotea kwenye uchumi, chochote kilichopotea kwenye kazi yangu, chochote kilichopotea kwenye maisha yangu, chochote kilichopotea kila mahali, mwambie Baba, ninakiamuru kirudi kwa huruma zako katika jina la Yesu. Mwambie Baba, huruma zako zishuke kwenye maisha yangu, irejeshe kila kilichopotea, irejeshe kila kilichoondoka, kirejeshe kila kilichopotea. Huruma zako zishuke kwenye maisha yangu katika jina kuu la Yesu, katika jina kuu la Yesu. Mwambie Baba, huruma zako zishuke tena kwenye maisha yangu, ifungue kila kilichofungwa, ifungue kila kilichofungwa, chochote kilichofungwa kwenye maisha yangu. Mwambie Baba, huruma zako, mwambie Baba, huruma zako, mwambie Baba, huruma zako. Chochote ambacho kimefungwa kwa watoto wangu, chochote kilichofungwa kila mahali, mwambie Baba, huruma zako, mwambie Baba, huruma zako, mwambie Baba, huruma zako, mwambie Baba, huruma zako katika jina kuu la Yesu. Mwambie Baba, huruma zako zikaniponye kila mahali, kila mahali nilipokuwa na magonjwa, kila mahali nilipoumia, kila mahali nilipopata majeraha. Mwambie Baba, huruma zako zishuke zikaniponye kwa jina la Yesu, zikaniponye kwa jina la Yesu, zikaniponye kwa jina la Yesu, zikaniponye kwa jina la Yesu. Mwambie Baba, huruma zako katikati ya kazi ya utumishi nilionao, katika kazi ya utumishi nilionao. Mwambie Baba, huruma zako zishuke kwenye maisha yangu, zishuke kwenye maisha yangu kwa ajili yangu, zishuke kwa ajili yangu pia kwa ajili ya watu wengine. Mwambie Baba, huruma zako, mwambie Baba, huruma zako, mwambie Baba, huruma zako. Tabia mojawapo ya huruma huwa ina tabia kuachilia msaada. Huruma ina tabia kuachilia msaada. Luka sura ya 10 mstari wa 30 mpaka 47, Biblia inasema huruma za Bwana zinaweza kuachilia msaada. Hebu omba kwa dakika chache, mwambie Baba, huruma zako zishuke ziachilie msaada kwenye maisha yangu. Huruma zako zishuke ziachilie msaada kwenye maisha yangu. Huruma zako zishuke ziachilie msaada kwenye kazi yangu. Huruma zako zishuke ziachilie msaada kwenye ndoa yangu. Huruma zako zishuke ziachilie msaada kwenye watoto wangu. Mwambie Baba, huruma zako katika jina kuu la Yesu. Ni katika jina kuu la Yesu Kristo tumemwomba Bwana. Baba, tunakushukuru. Asante kwa neema hii. Asante kwa ajili ya huruma zako zilizotembea kwenye kila eneo kwenye maisha yetu. Baba, tunalitukuza na kulibariki jina lako. Watoto wako, pokea sadaka hizi kwenye madhabahu yako, ukazitakase, ukazitakabali kupitia sadaka hii. Baba, huruma.